Ndio siku ambayo Mungu ataachilia kitu fulani. Nilimwambia hivyo, hata nilikuwa sijui tutaonana wapi. Ikapita miaka kadhaa, miaka kadhaa michache, nikaalikwa, ilikuwa ni Mzumbe, walikuwa wanaenda kwenye hizi mission za kwenda kuhubiri. Kwa hiyo wakaniita kwenda pale kwa ajili ya kuwa train na kuwa coach kabla hawajaenda kwenye hiyo mission. Walikuwa wanaenda mikoa ya kusini, Mtwara huko, sijui Lindi wapi. Kwa hiyo nikakaa nao siku ya kwanza, ninafika ninaingia madhabahuni. Yaani ile ninaingia tu madhabahuni hivi, yule binti nguvu za Mungu zilimshukia kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Kaanguka hapo chini, kapiga kelele, nguvu za Mungu za ajabu zikamshukia. Mimi mwenyewe nilishangaa, kwa nini? Basi wakamtoa nje, ananena kwa lugha, wakamtoa akatulia. Baadaye tunatoka, ananiuliza, mtumishi, unanikumbuka? Nasema hapana. Anasema mimi ni yule binti ambaye tuliwahi kukutana mahali fulani, ukaniambia 1 2 3. Anasema nimeshangaa nilipokuona tu unaingia hapo mlangoni, kwa sababu sikujua kwamba ni wewe ulikuwa unakuja. Nilipokuona unaingia hapo mlangoni, nimeshukiwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Nikasema nimekumbuka, hata mimi sikujua hili jambo kama lingefanyika kama hivi. Nikaomba kwa ajili yake. Najua kuanzia hapo tukaanza kusikia yuko huku yuko huku. Sasa hii yote Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwenye chochote, acha yale mawazo ya kizamani, yale ya kizee. Hayo mimi naita ni ya kizee kwa sababu ni ya kizamani. Ingawa yanaonekana ni ya kiroho sana, lakini hayana uroho wowote, hayana ukiroho wowote. Ni mtu ameshindwa, anajaribu kujitia moyo. Maneno kama namwachia Mungu atafanyaga tu, ipo siku Mungu atafanya. Haya ni maneno yaliyopitwa na wakati, kwa sababu wote walioshindwa walioko nje, kuwa nje huko ndo walikuwaga wanasema hivyo. Sasa kusema hivyo sio vibaya, lakini mara nyingi wanaosema maneno ya namna hiyo hawana chochote ndani yao, hana maandalizi yoyote. Yaani anaamini Mungu kuna watu wanaowapa vitu na kuna wengine Mungu anawanyima. Hamna kitu kama hicho. Ukiona mtu ana vitu ni kwa sababu alijiandaa, na ukiona mtu hana chochote ni kwa sababu hakujiandaa. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia hili neno. Kuna kitu kinamuumiza Roho Mtakatifu kama hiki. Ndio maana kuna wakati unaweza ukashangaa tu unakosa amani ndani yako, alafu huelewi kwa nini unakosa amani. Unaingia kwenye toba huelewi kwa nini unatakiwa kutubu. Yaani unajisikia tu kama vile sina amani, yaani niko hovyo hovyo. Kuna wakati mwingine ni kwa sababu Roho Mtakatifu analia. Anapokutazama anaona ndo unazidi kwenda chaka. Yaani anapokuangalia anaona yaani huyu kuja kukutana na hatima yake sio leo. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaenda Dar es Salaam, alafu anaingia kwenye gari inayoenda Sumbawanga. Alafu anajisifia kwa watu, unajua na mimi niko safarini. Unaenda wapi? Dar es Salaam. Anaambia okay, labda akifika Iringa atafanya U-turn pale, atageuza, atatokea kwenye barabara nyingine, atapita hiyo barabara ya Iringa kuja Dar es Salaam, labda kama ya huku imeshindikana. Wanashangaa unaendelea kuchoronga kwenda Mbeya. Anasema yani, alafu anafika Mbeya yuko busy kwenye mitandao. Hapa nilipofika ni kwa neema ya Mungu tu. Sasa unamuuliza ni neema gani hiyo ambayo imekupeleka chaka namna hiyo? Na mara nyingi sana tunaposemaga hivyo sio neema ya Mungu inayokuwa imetupeleka hapo. Yuko chaka lakini anasema ni kwa neema ya, amevaa joo la chuo kikuu, ni kwa neema ya. Alafu Mungu anaona mbona hata hakutakiwa kuwa hapa? Mbona hakutakiwa kuwa hapa? Ndio akifika sasa Sumbawanga, urudi sasa ile kuangalia umbali wa Dar es Salaam na aliko, inafika mahali anasema namngoja Bwana, namwamini Bwana, ipo siku na mimi. Hakunaga kitu kama hiyo. Siku ya Bwana iliyokubalika ni leo. You want to change your life, change today. Kwa sababu kesho ni siku ya kupanda ngazi fulani na sio siku ya kuweka msingi. Unataka kufanikiwa, weka msingi wako leo. Na namna ya kuweka msingi, kitu cha kwanza ni kufanya maamuzi ndani yako kwamba now nimeamua. Nimeamua kuanzia leo, I want to change my life. Nataka kufika kwenye hatima yangu. Na kama nataka kufika kwenye hatima yangu, kuna mambo ya kawaida nitayapiga chini kwanza. Lakini pia kuna mambo nitaanza kuyatafuta, kuyajua, nifanye nini ili nifike kwenye hatima. Hiyo akili ikiingia ndani yako, hiyo akili ikiingia ndani yako, hata maono unayoona yanabadilika.
Hata maono. Kwa hiyo ukinisikiliza hiki kitu na tukakifanya hapa kwa moyo na kwa imani, nataka nikwambie hata ndoto zako zitabadilika pia. Kuna vitu Mungu ataanza kukuonyesha hutaamini. Na kwa sababu ni ukweli usiopingika, hapa kuna watu wa Mungu wakubwa sana. Mimi nakuheshimu mno, kwa sababu najua wewe ni mtu mkubwa sana. Najua kuna mahali tutakutana, utaniambia mtumishi unanikumbuka, nitakwambia sikukumbuki. Utaniambia kuna siku uliwahi kuja mahali fulani. Juzi amenipigia kijana mmoja ananiambia, anasema mtumishi, mimi ni mtu fulani, nina kampuni ya madini, niko Chunya, kampuni yangu iko hivi na hivi, kampuni kubwa sana. Ananiambia lakini kwa mara ya kwanza mtumishi tulikutana Kyela, tulikuwa na semina, ulikuwa na semina huko unatufundisha vijana, nilikuweko huko, ulitufundisha kitu fulani, kile kitu nilienda nacho mpaka leo, kile kitu kimenisaidia. Sasa kwa nini sio kila mtu aje na ushuhuda wa namna hiyo? Nina kampuni yangu, nina kitu fulani kikubwa nafanya, nina jambo hili nalifanya. Kwa nini kila mtu isiwe hivyo? Kusikia tunasikia tofauti, kusikiliza tunasikiliza sawa sawa, lakini kusikia tunasikia tofauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unasikia, kile unachokisikia hakikupi kutulia huku ndani, hakikupi kulala huku ndani, lakini kuna namna unasikia wa kawaida tu. Kwa namna ya kusikia tunatofautiana, ila kusikiliza tunaweza tukasikiliza wote sawa sawa. Sasa mimi sijui, ndio maana nikakwambia jana, sikiliza kwa sikio la ufunuo, tazama kwa jicho la ufunuo, ona zaidi ya ninavyosema. Kwa nini? Kwa sababu ninachokisema hapa sio final, nimefunuliwa kwa sehemu tu. Unaye Roho Mtakatifu ndani yako ambaye anakupa mimi na kuanzishia, lakini yeye anakuja kukupa ukweli wote kwamba okay, alichokuwa anasema ni hiki kwa upana wake. Mpe hiyo nafasi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikakwambia nikasema, shughulikia familiar spirits. Hili ni tendo la makusudi ambalo kila mtu anatakiwa alifanye. Unataka kufanikiwa, lazima hili tendo ulifanye. Usipoweza kuwapiga hawa, huendi kokote, kwa sababu hawa ni katili sana kuliko wewe unavyofikiri. Ni katili sana. Wanaweza wakakuacha, wanakuonyesha kama vile unafanikiwa, lakini mwisho wa siku wanakuja kukutwanga na nyundo ambayo huchomoki hapo, bila kujali una upako kiasi gani, bila kujali unaomba na kunena kwa lugha kiasi gani. Ni lazima uwashughulikie na uwashinde, na kwa sababu uwezo wa kuwashinda unao ukiamua, na kwa sababu nitakupa hapa na mbinu namna ya kushughulikia. Kila mtu aliyeko hapa na uwezo wa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu hii vita hapigani peke yake, anapigana na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Ili mradi ameamua. Na limitation ya Roho Mtakatifu ni kiwango chako cha kujua, kusikia na kujua ukweli. Haleluya. Haleluya. Sasa haya maroho ndugu ni nini? Haya maroho ndugu ni kama vile umewahi kusikia ugonjwa fulani unaitwa kwa Kiingereza tunaita ginger nini? Lakini kwa Kiswahili tunauita wanasema donda ndugu. Umewahi kusikia? Wanasema huyu ana donda ndugu. Donda ndugu ni nini? Ni kidonda fulani ambalo mtu anaweza likaota mahali popote, aidha kwenye mguu, sijui kwenye shingo, sijui mkononi. Ni donda ambalo haliponi kwa dawa yoyote. Na ndio maana wameliita donda ndugu, kwa sababu linakuwa kama lindugu la yule mtu. Na hilo likidonda litaendelea tu kutanuka kutanuka mpaka huyu mtu atakapo kufa. Ni donda ambalo linakula nyama. Linakula nyama. Mtu huyo akikamata hilo ugonjwa, lile likidonda linakula nyama taratibu, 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 taratibu. Na kwa nini linakula hivyo? Kwa sababu pale kwenye eneo ambalo hilo likidonda limetokea, seli za hilo eneo zinakuwa zimekufa. Na kwa sababu seli zimekufa, hakuna namna uponyaji utatokea. Hata ukinywa dawa haiwezi kwenda huko. Kwa nini haiwezi kwenda huko? Kwa sababu kwanza seli zimekufa, lakini pia haliruhusu damu kupita kwenda kwenye hayo maeneo. Kwa sababu kama kuna madaktari hapa mnasoma mnaelewa, ili uweze kupona ukinywa dawa, sharti ni kwamba damu ifike kwenye hilo eneo. Kama damu haifiki kwenye hilo eneo, hiyo dawa haiwezi kufika kwenye hilo eneo. Kwa sababu mnafahamu kwamba damu is a media of transportation, si ndio? Hiyo mmesoma hata huko darasa la 7 sijui la ngapi. Media of transportation inasafirisha. Ukinywa Panadol mdomoni inaenda tumboni. Damu ndo inayosafirisha iende kwenye kichwa, damu ndo inayosafirisha iende wapi?
Kwenye miguu yako. Sasa kama hilo eneo damu haifiki, maana yake hata dawa haiwezi kufika. Haleluya. Kwa Kiingereza linaita gangrene. Gangrene, donda ndugu linaitwa gangrene. Gangrene likiwa na maana yani, lina maana hii: dead tissue, dead tissue, dead tissue caused by infection or lack of blood flow. Infection or lack of blood flow. Damu haiendi kwenye hilo eneo. Kwa sasa, kwa sababu damu haifiki hapa, inaishia hapa, lile likidonda litaendelea kula taratibu. Zile seli zitakuwa zinakufa taratibu, damu haifiki, litakuwa linaongezeka, litakuwa linaongezeka, ni donda baya sana. Nimewahi kukutana na mtu mmoja, nilikuwa namuombea, ili donda ndugu lilikula eneo hili hapa kwenye bega, kiasi kwamba likakata mawasiliano ya huku na huku. Ilikuwa imefika mahali akikaa hivi, hii minyama hili linyama hili, yani linapukuchuka, linafumuka, shop. Unaweza ukavua hili linyama la mkono. Kwa likifanya chap, analirudishia. Hakuna namna anaweza akapona. Na ndio maana zamani ya madonda yalikuwa yakimpata mtu ni either hilo eneo lazima likatwe. Lazima likatwe. Na kwa nini wanalikata? Lengo ni kwamba lisiendelee kuathiri. Kama limeshika kwenye kidole basi watakata hapa. Hiyo ndio ilikuwa pona yake. Miaka ya nyuma haya madonda yalikuwa yanawasumbua sana watu. Ni mabaya. Waliyaita madonda mandugu kwa maana ya kwamba linakuwa lindugu lako. Yaani halikuachi. Kunywa dawa za kila namna haliwezi kukuacha, ni lindugu lako. Halitoki hapo. Ukisema ondoka linasema wewe ni ndugu yangu. Sasa unisikilize. Sasa haya maroho ndugu haya ni aina ya maroho ambayo kwanza yana uhalali na watu wa nyumbani kwenu. Hilo la kwanza. Na kwa sababu kuna levels za utendaji kazi wa demons, utendaji kazi wa shetani. Kuna shetani anaweza akakutana na wewe njiani akakupiga. Shetani wa namna hii ni rahisi sana kumdhibiti. Yaani yule mtu unayekutana naye hapa sijui amekuroga na nini, ni rahisi sana kumdhibiti, wala huhitaji kutumia nguvu kubwa. Hiyo ni level mojawapo, ni level ndogo sana. Yaani anakuona una kitu kizuri ndani yako, anakuona una neema kubwa juu yako. Kwa hiyo anachoamua kufanya, huyu ngoja tumroge, anamuita bibi yake kutoka kijijini, wanakuja hapa wanakuroga, akili inachanganyikiwa, huelewi kama ulivyokuwa unaelewa, huwezi kusoma kama ulivyokuwa unasoma. Sasa kudeal na hao ni very simple. Ni very simple. Inategemea tu, kwa sababu hiyo tunaita ni vita ya anointings. Anointings zinapigana kwa sababu wewe you have anointing, hilo la kwanza. Wewe kama wewe you have anointing ambayo ina uwezo wa kupigana na anointing yoyote, lakini pia unaye Mungu. Wewe una advantage kubwa zaidi. Wenyewe wanayo anointing tu peke yake. Na ndio maana moja kati ya vita ambazo tulishapigana na tukazidharau sana ni vita za wachawi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua ni vita ya anointing, hawana chochote cha ziada. Ukiweza kudhibiti anointing yake, kwa sababu anointing yako ni kubwa, umemaliza, hana chochote tena. Na hata kama ana anointing kubwa, anointing yako ni ndogo. Ukihitaji msaada wa Mungu aje akusaidia hapo, Mungu anakusaidia. Mungu anakutoa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hivi unajua wewe ulivyo ukiamua, kuna aina ya vita ambazo wewe unashindaga hata Mungu asipokuja kukusaidia. Hivi unafahamu? Kuna vita ambazo wewe unatakiwa upigane hata Mungu hana haja ya kuja. Yaani huna haja ya kumwambia Mungu njoo, njoo, njoo. Yaani huo uwezo uko ndani yako. Huo uwezo Mungu ameshaweka. Kwa nini? Na kwa sababu amekupa cheo, amekupa nafasi yake. Wewe ni Mungu, wewe ni mwakilishi wake kwenye eneo lolote utakapokuweko. Na ndio maana kuna watu upako wa namna huo huwa wana uwezo wa kumisuse, wana uwezo wa kuutumia kwa vitu vibaya na wakamkasirisha Mungu. Kwa una advantage kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unless otherwise kama hujaokoka. Kwa hiyo haya maroho ndugu, haya maroho ndugu ni maroho ambayo jambo la kwanza yana uhalali na ukoo. Yana uhalali na ukoo. Yana uhalali na ukoo. Na ziko sababu nyingi kwa nini yana uhalali. Tusiende huko kwanza. Lakini tuone tu kwamba kuna maroho ambayo yanawatesa ninyi nyote bila kujali umeokoka au hujaokoka. Na maroho haya yana uwezo wa kukutesa hata kama umeokoka, kama hujajua namna ya kudili nayo. Ndio maana Yesu anatuambiaje? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote, na nguvu zote za yule mwovu nimewapa. Sasa fikiri kwa mfano umeokoka alafu umeamua usitumie hizo nguvu. Maana yake utapigwa hata kama umeokoka.
Kuna fundisho kama, unajua ukiokoka hayo mambo mengine huna haja ya kuhangaika nayo. Umekuwa kiumbe kipya, yani hayo yote sio tatizo lako kabisa. Hawaelewi tunaposema umekuwa kiumbe kipya tunazungumzia wapi? Kinachokuwa kiumbe kipya is your spirit, roho yako inakuwa mpya, lakini mwili unakuwa ule ule wa zamani, nafsi inakuwa ile ile ya zamani, na yenyewe inahitaji uokovu wake. Namna ya kuiokoa nafsi na mwili wako ni kwa kuanza kuilisha neno la Mungu la kutosha. Ukiokoka leo, kama ulikuwa na tamaa ya uzinzi, usifikiri tamaa ya uzinzi itaondoka saa hiyo hiyo kwa sababu umeombewa sala ya toba. Haiondoki. Lazima ujue namna ya kufight. Mungu amekupa uwezo wa kufight. Na ndio maana tuna watu wengi wana changamoto nyingi. Ameokoka lakini bado kuna dhambi zinamsumbua, zinamtesa, hawezi kujua afanye nini kwenye mazingira hayo. Ni nini? Kilichookoka ni roho yako. Hivi vingine sasa vinasubiria sasa roho yako. Wewe utakapoamua sasa kwamba okay, sasa nataka nianze kulisha nafsi yangu, ndio hapo saa unakula neno, unafuatilia mafundisho. Kwa kadri vile vitu vinavyozidi kuathiri kwenye akili yako, ndivyo ambavyo ule wokovu unahamia kwenye nafsi yako. Mwisho wa siku ule wokovu utakuja kuhamia kwenye mwili wako pia. Ndio maana Biblia inatuambia mwili unapigana na roho kila siku na wala hawawezi kuwaza pamoja. Kuna namna ya kuutiisha mwili uweze kuitikia roho. Yesu anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini mwili ni dhaifu? Kwa sababu haujaokoka. Wenyewe unang'ang'ania asili yake duniani, roho yako inang'ang'ania asili yake mbinguni. Kwa hiyo hizi ni vita ambazo yoyote aliyeko duniani anapigana, ameokoka au hajaokoka. Tena aliyeokoka atapigwa zaidi kuliko ambaye hajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu uokovu wake aliyoupokea unawapa shida hayo maroho. Kwa hiyo moja kitu ambacho watafanya ni kukupiga zaidi wewe. Lengo ni kwamba ukate tamaa na wokovu ulio nao. Ndio maana sasa tunasema mtu aliyeokoka anateseka sana kuliko ambaye hajaokoka. Sio kweli. Wale ambao hawajaokoka wanateseka zaidi kwa sababu hawana Mungu. Nafu wewe hata una Yesu ndani yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wakati mwingine kuteseka tuliko nako sio lazima tuteseke kwa sababu ndio kanuni hiyo kwamba ukiokoka lazima uteseke. Hakunaga kanuni kama hiyo. Unajua ukiokoka lazima uteseke. Yaani ile tu umeokoka ghafla unateseka kwenye masomo. Unasema unajua ni Mungu ndo anavyofanyaga, ukiokoka lazima uteseke hivyo. No, kuna vita haujashinda bado. Hiyo vita ukiishinda utashangaa sana. Utashangaa sana. Utakuja kujigundua kwamba hata kwenye masomo yako kumbe wewe ni genius wakati hamna kitu. Unajua mimi niliishi, nasema kitu ambacho ninakijua. Haleluya. Niliishi kwenye yale maisha ambayo unasoma, unasoma, umekazana, unasoma, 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 na hau ni nini? Na hau ni so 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 so. Dakika mbili tu baadaye umesahau. Hivi na hau nilisema ni nini? Unakumbuka tu pale mwanzoni na hau ni. Huko mbele huwezi kukumbuka. Wewe akili yako sio mbovu kiasi hicho, na kuhakikishia niamini mtu wa Mungu. Wewe akili yako sio mbovu namna hiyo. Ni kwamba kuna mahali fulani umepigwa. Haleluya. Unajua nilipoanza kuyajua haya mambo, mimi shuleni walianza kuniita genius. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona ninasoma kidogo alafu ninafaulu. Ilifika mahali mimi ile ya kuwa nasema ile kubundi ile unasoma mpaka kesho, mimi nilikuwa siwezi hiyo. Tukienda kusoma na wenzangu saa 2, tukifika saa 4 naenda kulala. Wananiambia wewe utafeli wewe. Naambia jamani, na kulala nako ni muhimu. Alafu mtihani ukija na faulu tu, tuko sawa sawa au nimewapita kidogo, mpaka wanashangaa. Wewe jamaa genius, msimfuate huyu jamaa ni genius. Unajua nini? Nilikuja kugundua ni very simple. Ukishinda vita za namna hii, Roho Mtakatifu anakupa nafasi kutumia akili yako vizuri. Kwa sababu haya maroho ndugu, eneo mojawapo ambalo yatakubana ni kwenye akili. Kwa sababu kwenye akili sio tu unakutumia kusoma, lakini huko ndiko unakotafutia hela, huko ndiko unakotakiwa kuendeshea maisha yako huko. Kwa hiyo wakikubana kwenye hilo eneo, huendi kokote. Utanena kwa lugha masaa 24, lakini huendi kokote. Haleluya, haleluya. Siku ya mtihani tunamaliza. Kuna wasimamizi wametoka huko nje na nini wamekuja pale. Mimi tulikuwa kuhubiri. Tumeenda kuhubiri, gari ikatuharibikia huko. Hatukuweza kurudi juma hilo, hiyo Jumamosi. Tukalala huko. Tukatoka huko Jumapili sijui saa ngapi. Nimekuja kuingia asubuhi saa 11 shuleni. Naingia chuoni saa 11 asubuhi. Ndo sample zimepangwa pale sijui na nini. Unafahamu tena haya mambo mabiology haya, si ndio? Yamepangwa hapo kila mtu, yani mtihani wa leo.
Mwalimu mwenyewe, si mlikuwa mnacheza, sasa mtaona, mtaona, mtaona. Najua nini nilichofanya? Nikaanza kuimba na uiambia nafsi yangu, nikawa naimba wimbo. Ile hofu ikaisha yote. Nikaingia kwenye mtihani. Nikawa nafanya, alikuwa anaingia mmoja mmoja, nafanya, angalia yale masample, calculation pale, haraka haraka. Nusu saa, fanya pale. Nikayafanya yale, na bahati mbaya sana jina langu mimi ni A. Kwa hiyo A unakuaga wa kwanza kuingia. Wenzako wanakwambia ukiingia tusemeshe, wanakasimu kako kule. Wewe ndio unaenda kuangalia kwamba ngumu au sio ngumu. Wewe kwa ndio unatoka na majibu, jamani ni ngumu. Umeshapigwa hapo. Niliingia naimba, unajua nilifanya ule mtihani very comfortable. Yaani ikafika mahali hata nimesahau naimba. Ile namalizia ya mwisho nikawa naimba nabubujika na huku ndani. Yule msimamizi kakasirika, unaimba? Unaimba kwenye chumba cha mtihani? Wewe ina maana umedharau mtihani? Nikashtuka, nikaona hapa nimeonyesha dharau. Nikasema naomba unisamee sana, nimejisahau. Akacheka sana, akasema haya mchungaji nenda. Ile tu kuimba akajua huyu ni mchungaji. Nikatoka. Nikaenda huko. Sasa baadaye huko nikasema nendeni tu mtakutana nacho. Yaani hata nimesahau ni kitu gani, kwa sababu siwezi nikafanya kitu cha namna hiyo. Mwenyewe tumefanya ule mtihani, nimefaulu vizuri sana kuliko kawaida. Mimi mwenyewe najishangaa, hivi yale ni majibu yangu mimi mwenyewe au wamekosea? Lakini kama wamekosea ngoja nisiwashtue, aache hivyo hivyo. Ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwenye mtihani wangu wa mwisho kuna mitihani nilifeli sana kwa sababu moja kubwa, naijua kanuni lakini nilijisahau na mimi nikapaniki kama wengine. Naingia kwenye mtihani na vikaratasi. Hapo ndo mnaingia kwenye mtihani, huko hapo mlangoni yani. Unaingia hapa, umekaa. What is biology? Biology is a study. Oh, oh. Ngoja niende tena. Roho Mtakatifu alikuwa rafiki yangu sana. Na kwa sababu tulikubaliana na kusemeshana kwamba mimi na wewe tutakuwa marafiki na tutashirikiana. Kwa kuna wakati Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza hata maeneo ya kusoma. Hata sasa ninasoma, haleluya. Mke wangu anafahamu. Hata sasa ninasoma. Fanya mitihani 12, yote nimepiga mia mia, mia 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 mia, yote 12. Kwani kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusemesha hata mahali unakotakiwa usome. Sasa haya mandugu zako haya sasa haya. Haya mandugu ya kwenu haya hayataki wewe usome, yatahakikisha kwamba akili yako inakuwa mbovu mbovu, ukumbuki, uelewi, hata kama ukifanya sawa sawa utakoseshwa, ni ya hovyo. Unataka kutoka salama hapa, ni lazima uyashughulikie. Na ninasema na wewe kwa sababu unao uwezo wa kuyashughulikia. Haleluya. Sasa haya maroho yanafanyaje kazi? Jambo la kwanza, haya maroho yanachofanya ni roho zinazofanya uchunguzi. Yanafanya uchunguzi au upelelezi ili kuwasoma watu wa familia, ili kuwasoma watu wa familia, eneo au wa ukoo, wa jamii moja, kuwasoma. Lengo ni kwamba wanataka wapate taarifa za kiroho zitakazowasaidia namna ya kumdhibiti huyu mtu. Okay, nisikilize hili kitu. Shetani hajui kila kitu kilichoko kwako, hajui kila kitu. Narudia tena. Shetani hajui kila kitu kilichoko ndani yako unless otherwise umemfunulia. Na sisi ndo tunafanyaga hivyo. Na njia mojawapo tunayomfunuliaga shetani vitu vilivyoko ndani yetu ni hofu tunayokuwa nayo. Hofu. Yaani Mungu anaweza akakupa idea ya biashara ambayo ukienda kuifanyia kazi itakulipa. Kabisa, anakuja na kusemesha kafanya kitu fulani. Hofu yako sasa, hivi nitapata hasara au nitafanikiwa? Hivi watu watanionaje? Hivi itakuwaje? Ile hofu unayofanya ndio unampa nafasi ya kujua shetani, aha, kuna idea. Kuna idea amepewa, inampa hofu. Hebu nendeni mkatafute hiyo ni idea gani? Wanagundua ni idea ya biashara. Alafu mwisho wa siku wanakubana. Tulikuwa Mzumbe pale, nikawafundisha namna ya kucapture ideas, namna ya kuwa na fedha hata kabla hujatoka chuo. Kwa sababu swala la kuwa na hela usisubiri mpaka utakaporudi nyumbani. Ukirudi nyumbani ndo ukatafuta hela, kwanza utachanganyikiwa. Maisha ya shule tunayokaa huwa yanatulaza akili.
Lazima hela uanze kuwa nayo hata ukiwa chuo. Ziko idea nyingi Mungu ana uwezo wa kukupa. Sasa tumefundisha pale namna ya kucapture hizo ideas. Kuna kijana mmoja akacapture idea. Ile idea inasema anatakiwa aanze kuuza juice kwa wanafunzi wenzake. Mwingine wa pili akacapture idea anatakiwa aanze kuuza dagaa. Na wote hao wawili walinipigia simu. Huyu mmoja wa juisi akaniambia, mtumishi, nimeshaanza, nimenunua matunda na hivi na hivi, sina friji lakini ninaomba kwa rafiki yangu huko kuna mahali ninaomba naenda kuweka. Nimeanza kutengeneza lita 5. Ananiambia, mtumishi, kitu cha ajabu, hii lita 5 kila siku inaisha, faida ninayoipata kwenye juisi ya lita 5 napata 15,000. Lita 5 tu anapata 15,000. Baadaye akaniambia akasema, mtumishi, nimenunua freezer langu mimi mwenyewe. Ni mwanafunzi huyo, kumbuka. Akasema yani hata simsumbui mama nyumbani, na kwa sababu maisha yao ni magumu, anasema wala simsumbui na nawatumia kidogo hela ya chumvi kule nyumbani. Mtumishi, endelea kuniombea. Nikasema wewe wala uhitaji maombi, wewe unahitaji kutiwa moyo tu basi, kwa sababu ulishafanikiwa hapo. Kwa sababu wengi wanafikiri kinachotakiwa ni maombi kila siku. Tutakuwa tunafanya hiyo hiyo kukuombea peke yako. Wako wengine tunatakiwa tuwaombee pia. Ukishavuka mahali umemaliza. Utanielewa vizuri tukimaliza hiki kipengele na tukaenda kwenye maombi na Mungu akakusaidia hapa, utanielewa. Hata ile maombi ya kuombaomba yatapungua, kwa sababu Mungu hafurahii maombi kama wengi tunavyofikiri. Yaani tunafikiri tukiwa na maombi mengi ndio Mungu anacheka mbinguni, da, toto langu limeomba isee. Ya. Alafu sasa angalia anayoyaomba. Na sasa awe anaomba, anaombea injili, anaombea watu waokoke. Ni anaomba baba, naomba kiatu, naomba yebo yebo, kaptula. Anafikiri hayo Mungu anayafurahia. Hayo mambo Mungu hakutaka tuyaombe hayo. Naomba hela. Hayo maombi Mungu hakutaka tuyaombe. Haleluya. Na ndio maana wana maombi wengi ni maskini. Lakini sio wana maombi wa hapa. Nyinyi ni matajiri. Haleluya. Unafikiri kwa nini wana maombi wengi tulionao makanisani wengi wanakuwa maskini? Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu kitu ambacho anatakiwa atumie akili anataka aweke maombi. Kitu ambacho Mungu anakutaka ukifanye, wewe unataka ufanyeje? Na kungoja Bwana. Njoo. Mungu anakuambia mbona niko hapa hapa, njoo. Nakwambia hata maombi yatapungua pia. Utakuwa unaomba maombi ya kimkakati. Nakwambia kitu ninachokijua. Ninaweza nikaenda kwenye huduma ya deliverance nikaomba dakika 5 na Mungu akafanya miujiza ya hatari huko, dakika 5. Lakini kuna kipindi nilikuwa na uwezo wa kukaa, unakaa siku 3. Kuna wakati tumeomba siku 3, nimeomba nikaalika na wengine, wana maombi wengine, njaa zinauma, nikaambia mimi nitakuwa nawafungulisha jioni, ila tuingie kwenye maombi haya. Nanunua chapati tunakunywa na maziwa, na wengine wanakuja kuomba, na mimi naomba niingie kwenye maombi haya nini, ili anywe maziwa na chapati saa ngapi baadaye. Tukaomba kweli kweli. Tulikuwa na huduma moja tunaenda kuifanya. Ile huduma kwangu mimi niliiona ni fursa, kwa sababu walikuwa wanatoka watu kutoka kwa mikoa tofauti tofauti, nimepewa nafasi ya kusema neno. Tukaomba yale maombi, tukaomba yale maombi. Tulipoenda madhabahuni, yani unaongea kama unajisemesha wewe mwenyewe, yani unaomba unasema yanakurudia wewe. Alafu baadaye akaja akaniambia rafiki yangu, sasa hiyo hata siwezi kuona, sina maono, sina uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Akaja rafiki yangu akanisemesha akasema, mtumishi, jaribu kufikiria tufanyeje hapa. Unapohubiri namuona malaika ameshuka ila amekupa kisogo. Nikamwambia okay. Amenipa kisogo maana yake sina ushirikiano na Roho Mtakatifu sasa hiyo. Maana yake niko kivyangu. Moja kati ya kitu kilinipa hasira sana. Nilipotoka pale nilikuwa, unajua sikuaga. Hata hawakunipa nauli, nikaona hata nauli yao, nilitembea kwa mguu mpaka ninakwenda. Na huku ndani ninamsemesha Mungu maneno magumu sana. Namwambia Mungu, kama ndio hivyo mimi na wewe basi leo situmiki tena. Mimi sitaki ujinga. Haiwezekani tunaomba namna hii alafu wewe kama vile husikii. Nilimkasirikia Mungu kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Nilikaa karibu wiki 3 akiniambia twende kwenye maombi, naambia siendi. Akiniambia si twende kwa, naambia siendi. Yaani nilikasirika, nilimkasirikia Mungu kwa namna ambavyo hujaona. Alafu baadaye Mungu kwa neema yake alikuja kusema na mimi, kwa nini unanikasirikia? Tatizo lako liko wapi? Akaniambia tatizo lako ni kwa sababu unafikiri maombi ndio yanakupeleka unakotaka kwenda. Akaniambia nitafute mimi. Achana na maombi, nitafute.
Unaelewa tafsiri yake ni nini? Sio kila maombi ni kumtafuta Mungu. Kuna maombi ni kueleza njaa zako, yani unaeleza njaa ulizonazo, humtafuti Mungu. Kwa Mungu kuna wakati anaweza akashibisha njaa yako, lakini hayuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipoanza kujifunza njia za Mungu anavyotembea. Simaanishi kwamba uombage dakika 5. Mahusiano yako na Mungu ndio yatakayoamua wewe unaishije na Mungu wako. Na sio kweli kwamba wakati wote naomba dakika 5. Kuna wakati ninakaa naomba muda mrefu, najifungia naomba muda mrefu. Lakini kuna wakati naomba huku natembea, namwambia Yesu asante, hili limeisha, na kweli linakuwa limeisha. Yesu asante, hili tumefunga ukurasa, na kweli huo ukurasa utakuwa umefungwa. Ndipo utakapokuja kuelewa maandiko yanaposema mtalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Kwa staili ya namna gani? Inategemea mahusiano yako ulionao na Mungu, lakini pia inategemea hizi vita umezishinda kiasi gani. Haleluya. Kumbuka sijasema Mungu amekushindia kiasi gani. Nimesema umezishinda kiasi gani. Ndio maana amekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hajasema mimi Mungu nitakuja kukukanyagia nge wako na nyoka wako. Hajasema hivyo. Anasema nimekupa mamlaka, kanyaga. Sasa unakanyagaje sasa? Kwa ujuzi gani ulio nao? Tunaenda sawa sawa? Unanielewa mtu wa Mungu vizuri eh? Kwa hiyo haya ni maroho ambayo yanakuja kwa lengo la kuja kutafuta taarifa. Na kwa sababu nimekuambia, nimesema shetani kuna watu wanawaogopa sana kwa sababu ya hatima wanazobeba. Kuna watu hatima zao Mungu amewapa hatima za kuwa matrilionea, wawe na fedha nyingi ili injili ihubiriwe kirahisi. Sasa shetani akishaionaga hatima ya namna hiyo, ay. Kuna wengine hatima zao, amepewa hatima ya kulea wajane, ya kulea yatima, afungue vituo, asifungue tu hata vituo, lakini apeleke chakula kwenye majengo ya yatima kule waliko, apeleke shule, asomeshe mayatima. Kuna watu Mungu ameweka mzigo hatima za namna hiyo. Na Mungu hawezi kukupa huduma ya namna hiyo kama hana mpango wa kukupa hela. Na huko mtaani tuna watu wengi sana, yani natamani, yani mtu nakutanaga nao wengi. Yani mtumishi natamani, yani mimi ningekuwa na hela, yani mtumishi, yani ningekununulia gari kali, yani mtumishi ningekuwa na, ndo hana sasa. Na mara nyingi wanaosemaga hivyo ni wale ambao hawana hela. Sijui kwa nini eti mtu wa Mungu, tutaulizana labda baadaye. Yaani ndo wanakuja, yani ningekuwa na hela, hii huduma mnayoenda kufanya mimi ningetoa hela zote. Yaani ningekuwa nakupa tu hela uende ukahubiri bila shida yoyote. Anasema hivyo kwa sababu hana kitu. Na kwa nini anasema hivyo? Hasemi kwa sababu anajitahidi tu kusema. Ndo hatima aliyowekewa ndani yake inapiga kelele, lakini amebanwa mahali na hajui nini afanye. Analia tu huku ndani, ningefanya hivi. Kwani hakuna watu hapa? Ikitangazwa hapa, jamani kuna sadaka ya namna gani? Yaani unatamani hiyo sadaka wewe ungetoa yote, lakini uwezo wa kufanya hivyo huna. Mawazo ya namna hiyo yanapokuja ni kwa sababu Mungu anakusemesha ndani yako kwamba wewe nimeweka wito uwe na hela ili ufanye 1 2 3, lakini sioni kama unakielekea hicho kitu cha kuwa na hela. Lakini kwa sababu haya mandugu yenu, haya maroho haya yatahakikisha kwamba hufiki hapo. Na haya yanafanya kazi kama vile wapelelezi, askari wapelelezi. Unajua hizi structure tulizonazo kwenye majeshi yetu, sijui kuna wapelelezi, sijui wanaovaa manguo yao ya kipolisi, wako wapelelezi ambao wanavaa kiraia, wapo wapelelezi ambao wamesuka marasta na nini kama muhuni muhuni, lakini ndo mpelelezi yuko kazini anapeleleza. Hujawahi kumuona hata siku moja anaenda kituo cha polisi, hujawahi kumuona hata siku moja yuko smart. Yeye marasta tu amefunga funga tu na bangi anapiga kidogo, lakini ndo yuko kazini saa hiyo. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna aina ya maroho ambayo yenyewe yana wajibu sio wa kumroga mtu afe, sio ya kumpiga mtu afe. Yaani yenyewe yanakuja kwa lengo tu la kutafuta taarifa. Kwa linakuja linakuwa karibu na wewe, halikusumbui, na unaweza ukaamini kwamba unaenda vizuri. Unasema saizi mambo yangu yanaenda vizuri, lakini liko karibu na wewe, linachotafuta ni taarifa. Tunamdhibitije huyu? Kwa nini? Kwa sababu shetani hakujui. Moja kati ya viumbe ambavyo Mungu aliviumba very complicated ni mwanadamu. Very complicated. Shetani hamuelewagi mtu hata siku moja. Hamuelewi mtu. Una uwezo wa kumchanganya shetani kirahisi ukiyajua haya. Lakini shetani anatuweza sana kwa sababu ana uwezo tunasema wa kukadiria kwamba okay, Huyu akikosa tu kwa wiki kula chipsi, akili yake inakuaga hivi. Kwa tunajua namna ya kudeal naye. So they deal with you kwa kuangalia status ulionayo, kwa kuangalia hali ulionayo kwa saa hiyo. Asipokuwa na hela anakuwaje? Asipokuwa na kitu fulani anakuwaje? Hivi tuweze kumdhibiti huyu tunatakiwa tufanyeje? Kwa wanaanza kufanya upelelezi karibu na wewe, karibu na wewe, watakuja watakupeleleza, alafu mwisho wa siku sasa watatoka na jibu la huyu mtu tufanyeje. Taarifa hizi wanazitumia, sikiliza, taarifa hizi wanazitumia ili kufunga milango, kufunga milango ya mafanikio yako. Hizi taarifa, sikiliza, ziko vita mtu wa Mungu, ni unapigana, ni unaomba, utoki hapo. Yaani kama vile Mungu hakusikii, kama vile Mungu yuko mbali na wewe, unaomba na kuomba, unatabiriwa na kutabiriwa, lakini hutoki hapo. Sikiliza, shetani hana nguvu kubwa kiasi hicho, lakini shetani ana kawaida ya kufanya kazi kimkakati. Ana uwezo wa kutumia miaka 15, ni anakuchunguza tu, anafuatilia, anafuatilia tu. Alafu mwisho wa siku anakuja anaijua engo moja muhimu inayokuhusu wewe, ambayo hiyo engo akikubana hapo hautoki, hautoki. Ndio maana kuna vita zingine tunazopiganaga inatusumbua sana, lakini pia wanataka wazitumie hizo taarifa ili kufungua milango, ili kufungua milango. Si umeokoka? Si una ulinzi kila upande? Wanatafuta taarifa muhimu ambazo wana uwezo wa kuzitumia kufungua milango ya kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Kuna uharibifu wanaoleta kwa ujumla na kuna uharibifu ambao wanaupanda kidogo kidogo kama mbegu. Wanaupanda kidogo kidogo kama mbegu. Wataupanda hata kwenye ndoto kidogo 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 kidogo. Halafu mwisho wa siku kile walichokipanda kitakuja kuota. Kikiota uchomoi hapo. Omba unavyoweza. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wanakukamata kwenye engo muhimu ya maisha yako. Na wengi tumeshakamatwa hapo tayari. Tuna vitu kwenye maisha yetu unajaribu kuchomoa lakini huwezi kutoka hapo. Nafika mahali unawaza, hivi Mungu nafanyeje? Kama vile Mungu hakusikii. Sikiliza. Mungu ninayemjua mimi wa kwenye Biblia anasema yeye hata kabla hatujaomba anataka ajibu. Huwa anajibu hata kabla hatujaomba. Anasema kabla hatujasema yeye huwa anasikia. Ndio Mungu aliye hai wa Yesu Kristo ndivyo anavyofanyaga. Huyo Mungu ambaye mimi na wewe tunamuombaga vitu hasikii. Na inafika mahali tunachora na conclusion kwamba unajua ukiwa umeokoka lazima mapito yako yawe magumu sana. Sio kweli. Ukiokoka, eneo pekee ambalo pito lako litakuwa gumu ni kwenye Injili, wala sio kwenye mahali pengine. Unapotaka kupeleka Injili, pito lako litakuwa hapo, lakini kwenye maisha yako ya kawaida haiwezi kuwa hapo. Lakini pia jambo la tatu wanalolitafuta ni wanatafuta namna ambavyo watafanya bond na wewe. Watafanya bond na wewe. Na hapa nitakueleza tunapoendelea kesho aina ya ndoto utakazoota. Aina ya ndoto utakazoota. Kuna spirits ambazo zinakuja kufanya bond na wewe. Ndio zile ndoto wakati mwingine unaota ndoto, unaota ndoto, unaota ndoto, unaoa. Unaota ndoto, unaolewa. Unaota ndoto uko kwenye mahusiano na binti. Unaota ndoto uko kwenye mahusiano na kijana wa kiume. Ni ndoto za hovyo sana hizi. Na zina tafsiri nyingi sana, sio moja. Lakini tafsiri mojawapo muhimu ambayo wengi sana wanaisahau ni hii hapa. Ndio maana sikiliza, kila kitu ukienda kwenye ulimwengu wa roho kwa kukitaja kwa sababu unakijua unatoka hapo. Lakini hujakijua kitaendelea kusumbua. Kwa hiyo unaweza ukaota ndoto unafanya uzinzi, unafanya zinaa, unazini kwenye ndoto. Alafu unaamka asubuhi, katika jina la Yesu, roho ya zinaa naivunja, naipasua, roho ya zinaa umeshaitaja. Alafu unakaa, baada ya muda tena hiyo ndoto inakuja. Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha msisitizo kwamba okay, kinachotokea sio uzinzi tu, lakini kuna spirit imepata kufanya bond na wewe. It's like a marriage. Na hiyo spirit usipoishughulikia itakutesa sana. Na kwa sababu kama vile ambavyo Mimi nikioa na mke wangu tunakuwa mwili mmoja. The same spirit do. Wanakuja kwa lengo la kutaka kuja kufanya bond na wewe na kufanya kuwa mwili mmoja. Sasa hapo cheki kitakachokuja kutokea baadaye. Kila mipango unayoipanga wanaijua. Kwa nini? Kwa sababu tayari una ndugu fulani huku ndani ambaye anakubana, hakuachi utoke kirahisi hapo. Anajua kile ambacho Mungu anakifanya kwako kwa sababu yuko na wewe, na ndicho shetani anachokifanya. Anaweka agenti wake kwenye mwili wako. Paulo alikutanaga na kitu cha namna hii, wala sio kitu cha ajabu, wala sio kitu cha kwamba kwa sababu umeokoka sana basi hayawezi kukutokea, kwa sababu wewe ni mwana maombi sana hayawezi kukutokea. No, sio kweli. Ndio maana tunapoenda na hili somo, nataka kila mmoja alipokee kwa namna yake, kwa sababu hapa hatunaga mbabe. Haleluya. Paulo mwenyewe hapa, hii ngoma ilikuwa ngumu kwake. Paulo mwenyewe alipata shida hapa. Sasa wewe na Paulo nani mkubwa? Kama Paulo alishindwaga hapo mpaka akaenda kwa Mungu na Mungu akasema okay, hiyo kitu imekuwa chronic huko ndani yako, nitakachofanya nitakupa neema tu, lakini kuiondoa leo tutachelewa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna bond inafanyika na spirits, ni hatari. Hizo spirit ndizo zinazoanza kucontrol life yako. Ukienda kutafuta kazi mahali ambapo kuna ajira nzuri, yakishaona namna hiyo yanaenda kukuharibia, upati hiyo. Ikifika sijui kupangiwa kazi kabisa, wewe future yako ulio nayo, unaona mimi future yangu ni Dodoma, future yangu mimi ni Dar es Salaam. Na kuambia ikitokea hizo nafasi za Dar es Salaam, wewe wanakupiga chini, unapelekwa huko Kingurumbwilu, huko ndani kabisa huko ambako ukishakaa miaka 2 na wewe unakuwa mwenyeji hivyo hivyo. Tukikukuta unafanana fanana na walevi wa kijijini hata kama unywi. Ndivyo yanavyotaka na ndivyo yanavyofanya. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Kuna mwaka mmoja tulikuwa tunaombea watu wamemaliza wanaenda kupangiwa ualimu. Wote waliookoka wakapangiwa maeneo ya ajabu. Mtu mmoja ananipigia simu ananiambia niko Sumbawanga sijui wapi. Ananiambia sikiliza, unasikia hicho kitu kinaunguruma? Anasema ndio. Anasema huyo ni simba huyo. Ndio yuko huko amepangwa. Mkienda kumtafuta kumtembelea, baba yuko wapi? Anasema yuko Kirabuni. Ameokoka huyo. Yuko wapi? Yuko Kirabuni. Unaenda Kirabuni, anasema maisha ya huku ndio hivyo hivyo. Yaani hawa watu ili wakuelewe inabidi ujichanganye nao. Masuruali ameanza kuvaa kama masketi. Wakati alikuwa anapendeza vizuri kabisa. Hana kitu cha kumpa changamoto kule aliko. Alikuwa ananyoa vizuri, manywele yamekaa ovyo ovyo. Hii karibu namshukuru Mungu, kwa kweli tunaendelea vizuri. Unampiga jicho la ndani unaona kushaisha huko. Kwa sababu huko kijijini yeye ndo top spiritual man. Wakati anaondoka huku ndo alikuwa kilaza wa mwisho kispirituali. Huko alikoenda sasa ndio top yani. Nafika mahali mnaomba, anasema sasa tusiombe kwa sauti sana. Kuna mzee mchawi hapa akisikia maombi hatulali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Nilisikia hasira ndani, nikaitisha kikao fulani. Nikasema jamani, nataka tufanye hivi. Wale ambao hawastahili kukaa kwenye maeneo fulani wasikae huko. Kuna wengine wakahamishwa wakapelekwa Dar es Salaam kwa namna ya ajabu. Baadaye hata wizarani wakaanza kushangaa, amehamaje hamaje, imekuwaje kuwaje, yani imetokeaje tokeaje. Lakini ndio hivyo, Mungu aliwasaidia kuhama. Amna, yani kijijini huko ndiko tunakotakiwa tukahubiri Injili. Kwani hauwezi ukaenda ukahubiri afu karudi kuishi mjini? Kwani haiwezekani? Nenda ukamuulize hata Yesu. Yesu hakukaaga kijijini. Sijui unaelewa kitu najaribu kukuonyesha hapa. Yesu alikuwa born town na aliishi town. Yesu alikuwa ni mtoto wa town. Usifikiri alikuwaga wa kijijini. Sasa sisemi kijijini ni vibaya. Wako ninyi ambao mna wito wa kukaa kijijini, nenda mtu wa Mungu kwa amani na umuombe Mungu akusaidie ukafanikiwe huko. Lakini hizi habari za kusema kama ni Mungu ametaka je, alafu unaona kama mtu kamechoka hakana amani, basi tu kama ni Mungu ametaka basi ngoja tu niende. Wito wa Mungu hauna majuto. Haleluya. Haleluya. Sijui kazi siku hizi hamna, sio kweli. Yaani kama wewe wito wako umeletwa duniani uingie kazini ukafanye kazi fulani, hiyo kazi yako ipo na unatakiwa uipate, usichelewe hata dakika moja. Lakini mtu anakaa miaka 9 anahangaika kuitafuta hiyo kazi. Nakwambia ule ukweli, mke wangu huyu hapa ni shahidi.
Mimi nilipomaliza chuo changu sijawahi kuandika barua ya kwenda kuomba kazi. Nililetewa zaidi ya barua 7 zinazonitaka niende kazini. Lakini saa hiyo Mungu alikuwa ameshanisemesha tayari kwamba no, hutaenda kazini, nataka unitumikie, nina kazi na wewe. Mimi niko kwenye full time ministry. Kazi yangu, maisha yangu mimi ni huduma. Muda wote sisi tuko madhabahuni, tuko barabarani, tuko njiani. Lakini barua 7. Watu wanavyohangaika huko, yani kazi hamna. Mimi nashangaa barua zinakuja. Wengine walipoona sielewi, wengine wakapitiana kwa mke wangu, kamwambie mme wako kama inashindikana wewe kachukue vyeti vyake lete tumpe kazi. Pata kazi zingine nzuri, zina package nzuri ya mshahara kuliko kawaida. Nini? Kwa sababu kuna kanuni nilijua. Unataka kuishi kwenye hatima yako. Kuna namna una uwezo wa kuishi kwenye hatima yako bila kukwepeshwa. Una uwezo wa kwenda straight kwamba hatima yako inasema ukitoka hapa UDOM, ukitoka hapa utaenda kwenye kampuni fulani, iwe hivyo. Ukitoka hapa uende ukafungua kitu fulani, iwe hivyo. Sio uzungushwe ya unakaribia kuzeeka ndo unapata, unasema hakika kwa neema ya Bwana. Mungu anakuambia umechelewa sana, hukutakiwa kuwa na maisha ya namna hiyo. Au unapelekwa mahali ambapo hukustahili kuwekwa. Haya maroho ndicho yanachofanya. Na ndio maana kumuona shetani kwenye haya sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye maombi, umemuomba Mungu, nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi, alafu unatupwa huko polini ambako hata network za kiroho haziko, sio za kimwili, za simu, za kiroho haziko kabisa. Ndio unatupwa huko ndani, nasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Mungu anakuambia mwanangu, sio mimi. Sema ngoja tu niende tu, inawezekana Mungu atakuweka huko. Mwanangu, sio mimi. Hayo maisha mimi siyatamani tena kuyaishi. Na kwa sababu inawezekana, sisi ni mzao mteule wa Mungu. Sisi ni uzao wa kifalme. Hatima zetu zimekatibiwa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Maandiko yanasema Mungu ndo anayethibitisha mapito yetu. Tunapita wapi? Mungu ndo anayethibitisha. Mungu ndo anayeamua, sio watu. Haleluya, haleluya. Sio watu. Wangekuwa watu wanaamua wangetutesa. Tumeenda Mzumbe, tumekutana na binti mmoja amefelishwa maksudi. Mwalimu anamtaka, amemfelisha maksudi kabisa. Na ni kiongozi wa maombi. Nimehubiri injili pale, baadaye ndo anakuja sasa baada ya injili kumkolea. Roho Mtakatifu inawezekana alikuwa anasema naye, ananiambia, anasema mtumishi, hivi nikitoka kwenye kipindi huyo mwalimu tumekubaliana tuende tukakutane guest fulani tufanye, alafu anipe hizo marks. Namuuliza kwa nini nafanya? Anasema mama yangu na baba, mama yangu atapata pressure akisikia nimefeli, na baba yangu akisikia nimefeli ataniua. Kwa hiyo bora tu niende nikamalizane naye. Unajua ni rahisi sana kufanya kwa sababu nani anayekuona? Nani anayejua? Nani anayekuona? Utatoka hiyo saa 6 utaenda wajui umeenda wapi, unarudi sasa nilikuwa town tu. Kwani wanajua inawekaga alama kwamba ametoka kufanya kitu fulani. Lakini Mungu wako aliye hai anaona. Na maisha yako ukiyajenga kwenye system na staili za namna hiyo, ndio umepoteza hatima yako. Nikasema na yule binti, nikasema no, you don't need to do that. Una hakika umefaulu? Akasema ndio. Nikasema fine. Tutakachofanya andika barua ya malala. Akasema hiyo ndio umeharibu. Wengi wameandikaga barua ndio wamekatwa kabisa vibaya. Ameniambia kwamba atakula kichwa. Nikasema sasa sikiliza, sisi tunamkula kichwa kabla hajakukula kichwa wewe. Unajua kitu kilichotokea? Nimekaa na binti ananiambia, yani unajua nimemuomba Mungu, nimemuomba Mungu, nimeona Mungu hajanijibu, nimemuomba Mungu, nimemuomba Mungu, nikaona Mungu ananijibu. Basi nikamwambia Mungu, nikasema Mungu, hata ungekuwa wewe ungefanyaje sasa hapa kwa mfano? Sikiliza, nimalize hivi, muda wangu umefika. Sikiliza. Ili uzishughulikie hizi roho ni lazima kwanza uzitambue, uzijue, haleluya, uzijue namna zinavyo operate kwenye maisha yako. Na ndio lengo la semina hii, kukujulisha hayo. Namna zinavyo operate kwenye maisha yako. Na kwa sababu usipozijua hizi roho utapigana wrong battles. Na utatumia silaha zisizo sahihi, kwa sababu sio kila silaha inafaa kwenye maombi yetu tunayoomba. Mimi natamani tuwe na wana maombi wenye shabaha. Yaani ukiomba vitu vinatokea. Haleluya. Sio wana maombi waliochoka wanaotia huruma. No, tunataka tuone wana maombi wale ambao hata sura zao zimechanua. Lazima tuone tofauti hiyo, mtu wa Mungu. Sio tunakuwa na wana maombi wanatiatia huruma nini? Mwana maombi mimi. Hata sura tu anavyoitengeneza ya kutishatisha tu, ya kuogopesha ogopesha, mafuta akipaka hata yakolei vizuri nini? Mwana maombi.
Hatutaki watu wa namna hiyo. Sometimes hata watu wasijue, lakini ukiamua kulitifua hapa, I say, wanasema huyo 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 huyo, wanasema ndo huyo huyo, na anapendeza hivi, anasema ndo huyo huyo. Sasa usijipe kazi ambazo sio za kwako. Bwana Yesu abarikiwe sana. Bwana Yesu abarikiwe sana. Matokeo yake ni kwamba usipozijua, you'll never win these battles. Huwezi kushinda hizi vita. Haleluya. Ndio maana tumefika mahali tumeaminishwa hivi. Unajua kuna vita huwezi kuzishinda mpaka ukue kiroho, sio kweli? Narudia tena, haijalishi hili neno analisema nani. Narudia tena, haijalishi hili neno analisema, kwa sababu Mungu sio entity moja. Kila mtu anamsema Mungu kulingana na yeye Mungu alivyomtokea. Kwa hiyo Mungu sio kitu kimoja. Aliyemtokea Mungu akiwa kwenye maombi ya mwezi mzima amefunga, sio lazima wewe akutokee kwa mwezi mzima ukiwa umefunga. Ukimkuta anamuongelea Mungu, atamuongelea Mungu ambaye ili umpate lazima ufunge mwezi mzima. Haleluya. Akimpata Mungu kwa sababu alikuwa anafanya staili fulani, hiyo ndio atakao kuja na wewe kukushauri kwamba hii ndio Mungu. Mungu sio kitu kimoja, ingawa anachokisema ni kweli, kina uwezo wa kukusaidia ukikifanya. But God is not one entity. Kuna watu wamekutana na Mungu hata wamjui na wala hawakuwa na mpango naye, na Mungu akakutana nao. Kuna watu walikutana na Mungu hata hawako kwenye maombi, lakini kuna watu walikutana na Mungu akiwa kwenye maombi. Kwa hiyo jifunze hata cha wengine pia. Ndio maana tuna yale maneno, kuna vita huwezi kuzishinda mpaka ukue kiroho. Sasa ni leo mpaka ukue kiroho? Kwani kukuaga kiroho tunakuaga siku moja kama mchicha? Safari ya kukua kiroho ni continuous, haishagi. Hata hawa watumishi wakubwa tulio nao wenye nidhamu huwa wanasemaga hivyo, wanasema we are still growing. Wewe mtu yuko kwenye huduma miaka 40 na anauwasha moto kuliko kawaida, lakini bado anasema I'm still growing. Mpaka ufike hapo alipo yeye ndo ulishinda hili lidudu. Maisha yako yako wapi saa hiyo? Sio amesha kumaliza. Sikiliza, hizi vita, kuna vita tunazishindaga sio kwa sababu tumekuwa kiroho. Kukua kiroho ni muhimu, ni process ya kila siku, lakini kuna vita tunazishinda pale tunapoanza kuujua ukweli. When you know the truth, and knowing the truth does not depend on how many days you spent in prayers au umetumia kwenye wokovu wako ndio unaujua kweli. No. Mtu anaweza akaokoka leo na akaijua kweli, akajua kabisa kwamba okay, nimejua kumbe una uwezo wa kuishi bila kuumwa, na ameokoka leo na haumwi. Lakini yuko mwingine ameokoka miaka 30 iliyopita, anasema Mungu analetaga magonjwa ili sisi tuwe wa kiroho zaidi, na magonjwa yamekaa kwenye mwili wake na hajawahi kuwa wa kiroho hata siku moja. Kwa hiyo usimzoee Mungu kwa njia moja. Mungu ni mpana sana, huwezi kumcontain kwenye boksi lako wewe. Huwezi kumcontain kwenye imani yako wewe. Najua hapa tulipo tusigombane watu wa Mungu, tuna imani tofauti tofauti. Tuna imani tofauti tofauti. Kila mtu na mtume wake na nabii wake, mchungaji wake, mwalimu wake, kanisa lake, na kila mmoja anakupa ufunuo wa kwake. Lakini nataka nikwambie tumeitwa tofauti tofauti, tusigombane. Yesu wetu ni mmoja. Na neno limekaa hivyo, halijajificha, liko wazi. Kuna mambo tuna uwezo wa kushirikiana tukafanya pamoja. Uhitaji kukua kiroho ndipo washinde haya maroho. Unachohitaji ni kujua tu ukweli. Haleluya. Kwamba okay, kuna maroho ambayo yanakuja, ni maroho ndugu, ni maroho ya kwetu. Na haya maroho hayakukamatagi wewe peke yako, yanakamata na ndugu zako pia. Na yanachofanya haya maroho, kitu mojawapo ni kuleta uniformity kati ya watu walioko kwenye familia yenu na ukoo wenu. Ndio maana hakuna tofauti kubwa sana kati ya aliyefanikiwa na anayefuata, yani ni watu mnaofanana fanana kwenye familia yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na utasikia mimi niko mahali fulani, ukipiga mahesabu mshahara wake ni 700,000. Mimi niko mahali fulani, ofisi fulani fulani fulani, mshahara wake ni 850,000. Mimi niko mahali fulani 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 fulani, anataja jina kubwa, mshahara wake 1.5 milioni. Maana yake ni nini? Wanafanana fanana tu, hakuna tofauti kati yao. Hizi roho ndicho zinazofanya bringing uniformity.
Kuna mwingine hapa, wewe ndio wa kwanza kusoma kwenu, hawajasomaga kufika hii level. Wewe unafikiri ni bahati mbaya wale waliokuwa na feli walikuwa hawana akili? Ni kwa sababu haya maroho yana kawaida ya kuleta uniformity. Sasa sikiliza, unaweza ukawa umeomba sana, umetoboa, umeweza kuvuka, yanakwambia okay, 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 mwacheni avuke, lakini mwisho wa siku ata turn out maisha yake yawe kama hawa walioishia form 2. Wewe si umetoboa? Wewe si umetoboa, si ndio? Wenzako si walikuwa wanaishia form 2, si ndio? Wewe si umetoboa huko chuo, tena jina kubwa UDOM, si ndio? Anaambia okay, mwache, ameomba sana, ametoa na sadaka, sio shida, mwache amalize. Lakini mwisho wa siku maisha yake yatafanana na yule aliyeishia form 2. Hiki ndicho unachokitaka mtu wa Mungu? Mimi sikitamani kabisa. Naomba usimame. Kumbuka shetani hajafurahia haya na wala hawezi kuyafurahia. Na kwa sababu namna mojawapo mzuri ya kumshinda shetani ni kumuondolea uhalali. Uhalali. Kumuondolea uhalali. Unataka kumuondolea shetani uhalali, lazima ujue namna ya kudili naye. Kuna watu kinachowasumbua sio laana, sijui nyumbani uko wetu sisi familia yetu tumelaaniwa, sio laana. Ni vita tu, wanashindwa kuijua. Mmeshaokoka, hauna haja ya kuamini kwamba tena bado uko kwenye malaana wakati umeshakombolewa kwa damu ya Yesu. Huna haja ya kuendelea kuamini hivyo baada ya kuvunja na kuomba. Huna haja ya kuendelea kuamini hivyo. Watu wa Mungu, si malaana tumeyavunjaga sana, si ndio? Kuna haja ya kuendelea kuamini kwamba tuko kwenye malaana bado hata baada ya kuyavunja? Basi Yesu wetu ana shida kama hawezi kutusaidia kwenye mazingira kama hayo. Hizi ni battles. Ni battles ambazo shetani anapigana. Anasema okay, mwacheni, yuko UDOM lakini hatoboi. Kitoka hapa anahangaika miaka 12 anatafuta kazi. Baada ya hapo atakuja kupata kazi, atapokea mshahara 550,000. Umri haukusubiri. Ameoa tayari watoto, mshahara ni ule ule, amekaa miaka mingi imekuwa 700,000. Ni ule ule. Unatoboaje hapo na 700,000? 700,000 nayo ni hela, mtu wa Mungu. Tuulize sisi tutakwambia. Ni hela nyingi kama unajua namna ya kuifanyia kazi kuzalishie. Lakini eti hiyo ndio unayoipokea kwa mwezi 700,000. Eti 1,000,000. Yaani leo kuna mtu anaota ndoto za kupokea mshahara 3,000,000, yuko mwaka wa kwanza. Hajamaliza huo mwaka wa tatu, sijui mwingine wa nne, hiyo miaka 4 mbele. Hajaongeza sijui na wanini, sijui wa nini, miaka 5. Leo anapiga mahesabu, nikipata 3,000,000, hizo hela nyingi sana. Nikipata hizo 3,000,000, hizo hela nyingi sana. Tuulizeni, tutawaambia. Ndio maana mama yako na baba yako wamekaa miaka mingi shuleni, hata ile level ya mshahara imepanda sana, lakini wanalalamikaga kila. Kwa nini? Kwa sababu ni kidogo sana. Hayo ndio maisha unayoyataka. Haleluya. Sikiliza. Inawezekana wewe ndio Mungu amekupa hiyo neema. Hivi kweli na wewe urudi tena kama wale wale walioishia form 2? Hivi kweli? Tena kuna wengine sisi ambao tumetoka kwenye maisha kama kwetu tuliotoka sisi, ndio hivyo unakutana na ndugu ambao hawapendi wewe usome. Wanasema tuone kama atasoma, tuone, tuone. Na ni ndugu zako. Alafu mwisho wa siku una turn out kama walivyokuwa, na wewe ndio una turn out hivyo hivyo. Hivi vitu havitokeagi bahati mbaya. It's not a bad luck. Hivi vitu vimepangwa. Mateso haya tulionayo kwenye maisha haya sio bahati mbaya. Mimi niliteseka sana kwenye maisha yangu. Soma kwa tabu sana. Lipa ada kwa tabu kuliko kawaida. Hakuna ndugu wala mjomba anayeweza kuja kunisaidia. Maana nimeishi kama yatima, sina baba sina mama. Kwa najaribu kukueleza hapa mtu wa Mungu, umaskini sio dili, haulipi. Na wala umaskini Mungu hautumii hata siku moja ili kutujaribu imani zetu, hata siku moja. Mungu akitaka kukujaribu wewe anakupa hela, hakupi umaskini. Umenisikia nilichosema? Mungu akitaka kukujaribu wewe, najua hapa kuna mtu amekataa, hamna mtumishi, hamna, hamna. Haiwezekani.
Mbona hata Paulo anasema najua kuwa navyo, najua kuishiwa. Sasa kwani wewe ni Paulo? Paulo ni ndugu yako, umewahi kukutana kwamba ni mtoto wa binamu yako? Alikuwa na mapito yake ambayo hayafanani na wewe. Lakini angalia Paulo anaposema najua kuishiwa, sijui kuishiwa, ni kwenye mazingira gani? Angalia. Sio tu kwenye maisha ya kawaida ya kuishi nyumbani kwake na kama angekuwa na familia. No, kwenye Injili. Katika kuhubiri Injili, Paulo alikutana na mazingira yote hayo. Shetani anapiganaga ukiwa kwenye Injili, lakini eti hata kula tu na kwenyewe kazi. Si mnakumbuka wengine tukitoka hapa hata tutamani kurudi nyumbani, si unafahamu? Nafuu hapo unapewa hata kabumu, utakula chips kavu za bukujelo. Rudi sasa likizo nyumbani. Ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Wakibadilisha kidogo mchicha ugali, sema leo mboga imechange. Wakibadilisha kidogo kwenye mchicha wanaweka na dagaa, wanasema ya leo bonge la mboga. Haya ndio maisha tunaotakiwa kuishi sisi kweli watu wa Mungu. Kula tu iwe shida, kula tu, kula. Sasa mimi nimeishi hayo maisha na nilifikiri ni Mungu, na nikatiwa moyo kwamba Mungu ni Mungu. Na nilipoenda kuwauliza watumishi wakasema ndivyo Mungu anavyofanyaga. Na unaenda kuwauliza ambao na wenyewe ndio wanapitaga hapo hapo, wamepigika kweli kweli, ndio unamuuliza sasa, mtumishi, mbona nateseka hivi? Ehe, ndio Mungu yuko hivyo hivyo. Anasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe amepigika. Lakini baadaye Mungu, nilipoanza kutafuta uso wa Mungu, Mungu alikuja kunifundisha akasema, sio mimi niliyefanya ulalage njaa. Kwa sababu mimi nimewahi kula ugali kwa kitunguu. Na nilipokula ugali kwa kitunguu, najua kabisa baadaye nilikuja kujua alikuwa sio Mungu, ulikuwa ni ujinga wangu mwenyewe. Na nilikuja kuyajua hayo baadaye. Kwanza okay, siwezi kuvaa nguo ya kwangu mwenyewe niliyoishona kwa fundi au niliyonunua dukani. Na nikafikiri hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini baadaye nikaja kujua this is not good. This is not good. Na nilipojua huo ukweli ndani ya usiku mmoja, nililia sana. Nililia sio kwa sababu namlilia Mungu. Nililia, nilikaa chumbani, nilikuwa naishi nyumbani kwa kakangu mmoja. Nililia, nikafungulia redio, nikalia kule ndani, nikalia. Yaani ninacholia ni kwamba hivi kweli maisha yangu yote nimeteseka hivi? Hivi kweli? Nikasema no more. No more. Wanasema maskini akipata matako uliaje? Kitu cha kwanza nikasema okay, sasa nitakula mpaka shetani ashangae. Nikasema ninafidia ile miaka yangu ambayo nilikuwa nakula ugali kwa kitunguu. I say, unajua kila kitu kilichange ndani ya muda mfupi. Nilianza kula hadi watu wakaja, I say, yaani huyu. Nikaoana na mke wangu ambaye na yeye akili yake iko vizuri sana kwenye matumizi. Hatuogopagi matumizi. Kwa sababu tunajuaga kazi ya hela ni matumizi. Ukiogopa hela kuitumia haiji. Kuna mtu ana 5,000 toka amekuja hapa chuoni, kako hapa. Kako kwenye pochi hadi kamekuwa flati namna hii. Mwambie tumia, akiba. Muulize ya nini sasa? Matatizo je yakija? Ngoja ufe sasa. Hiyo ndio tutatumia nauli ya bodaboda kukubebea. Maana hata gari tutashindwa kukodisha kukubeba wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitakueleza vizuri utanielewa. Najua hapa kuna watu wananitukana huko ndani. Haiwezekani, haiwezekani. Kulingana na maisha tuliyoishi, kulingana na tulikotoka. Usile vizuri, hela ukila unakuwa maskini. Kwa hiyo hutaki. Haya basi toa sadaka. Itaisha. Sasa unafikiri ukitoka hapa utakuwa tofauti na yule binamu yule anayevaa makoti yameinuka hivi? Hutakuwa tofauti kwa sababu akili yake na ya kwako mnafanana. Hiki kitu mimi nataka tukikatae. Mimi nataka hapa tupate mabilionea, tupate matrilionea. Maana injili tunayotakiwa kuipeleka ni gharama. Injili kupeleka ni gharama, lazima tupate watu wenye hela. Na hao watu tunawapata wapi? Sio kanisani, wameshachokaga wale. Hawa wewe na mimi tukubali, yani ukubali kwamba mimi niko tayari kuwa na hizo hela. Yani ukubali. Na tuyashughulikie haya madudu haya, tutayashughulikia. Ndio maana nimesema utaona matokeo yake. Kuna mwingine utaona kwenye ndoto, kuna mwingine ukirudi nyumbani kwenu utashangaa. Wamejuaje kama nimetoka kuomba maombi ya namna hii? Wamejuaje kama nimetoka kufanya kitu cha namna hii? Utashangaa. Amini ninachokisema. Mungu yuko hapa ili kulithibitisha neno lake. Haleluya. Kama kawaida tuwai kesho. Kama kawaida usiache kualika mtu mwingine. Wangapi walialika mtu mwingine?
Jana nimeomba hapa. Asante. Mungu akubariki sana, ni sadaka yako kwa Bwana. Nisaidie kualika mtu mwingine. Kila mtu hapa, alika mtu mwingine. Awe mpagani awe Mkristo, mwambie twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, nimegoma kwa sababu na wewe ndo kilichokuleta msalabani. Ndicho kilichokuleta msalabani. Nimegoma kuwa maskini kwa sababu ni sababu mojawapo iliyokuleta msalabani. Nimegoma. Nimegoma mimi na uzao wangu. Nimegoma kufanana na mtu yoyote kwenye ukoo wangu na familia yangu. Kwa jina la Yesu, kile kilichowazuia ndugu zangu, zile roho zilizowazuia ndugu zangu, hazitanizuia mimi kamwe. Hazitanizuia mimi kamwe. Ninabeba hatima kubwa. Mimi ni gari kubwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina lako takatifu, nakubariki Mungu na kushukuru na kutukuza. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya moyo wake ambao uko tayari kupokea, ambao uko tayari kusikia Bwana. Hajasema nimechoka kusikia, amesema nataka kusikia zaidi. Hajasema nimechoka kuona, anasema nataka nione zaidi. Mungu ninakushukuru. Angalia mtumishi wako huyo, wakati mwingine ameacha na masomo, wenzake wanasoma, yeye yuko hapa. Amechagua fungu jema huyu, amechagua fungu jema huyu ambalo atapata faida, ambalo hawatamuondolea, kwa sababu uzima wake hauko kwenye Kiswahili, hauko kwenye mahesabu, hauko kwenye historia, lakini kwenye neno lako, na ndilo alilolichagua huyu. Bwana tunakuomba asiaibishwe, asiaibike, asiaibishwe, asiaibike, lakini akuone Mungu ukimtukuza na kumuinua. Kile kizazi ulichokisema ndo hiki hapa Bwana. Kile kizazi kikubwa hiki hapa Bwana, hiki hapa Bwana. Kitazame, kitazame na kukiinua kwa utukufu wa jina la Yesu. Kishukuru na kukubariki peke yake. Amen. Mungu akubariki sana. Kesho nitaanza kukutajia hizo roho, na we mwenyewe utaona, utakumbuka, utayaona haya. Naongea kile ambacho we mwenyewe unakijua. Inawezekana ulikuwa huna.